Naam, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Na leo niko na exclusive interview na mwanadada ambaye anaitwa Milca Kakete, ni kutokea Tanzania lakini kwa sasa hivi anaishi nchini Canada. Leo tuko naye live kutokea Mikono Salama moja kwa moja kutoka Canada to Tanzania ndani ya studio zetu za Mikono Salama Online TV. Yes. Karibu sana dada Milca Kakete.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa faida ya watazamaji wengine ambao wangependa kukufahamu, wengine hawakufahamu, lakini mimi nakufahamu. Kwa faida ya wengine ambao wamekusahau, ungeweza kuambia jina lako?
Kwa wale ambao wamenisahau, mimi naitwa Milca Kakete.
Naam, na kwa nini sasa mtumishi wa Mungu uliamua kujikita zaidi katika nyimbo za kuabudu tofauti na waimbaji wengine wanachanganya, wanaimba nyimbo za kumsifu, za kurukaruka, ila wewe umeamua kuimba tu nyimbo hizi za kuabudu?
Mungu aliniita kwenye hili eneo la kuongoza watu katika kumwabudu Mungu kwa sababu alijua kabisa ya kwamba amemuita kila mmoja katika eneo lake na akampa gifts tofauti tofauti, na mimi nilipewa upande huu, na ndio maana hata Mungu alidhihirisha hili na ameendelea kudhihirisha hili katika huduma yangu, maana ameendelea kujionyesha katika ishara na miujiza. Wale wanaokumbuka wanakumbuka nilitoa ushuhuda wa yule mtu ambaye aliponywa ukimwi kupitia nyimbo hizi za Milca Kakete za kuabudu. Kwa hiyo unaweza ukapata jibu hapo.
Turudi katika utoaji wa kazi zako. Tunaona unatoaga kazi, unakaa kimya kwa muda mrefu. Baada ya kukaa kimya unatoa kazi nyingine. Hivi ni kwa nini? Unaweza kutuambia ni utaratibu wako umejiwekea ama ni kipawa Mungu amekupa kama walivyotuambia? Ni nini hasa ambacho kinafanya mpaka unakaga kimya kwa muda mrefu alafu unakuja kuachia kazi mpya?
Ni kweli, nimekuwa nikikaa muda mrefu kimya wakati mwingine kabla ya kutoa ujumbe mpya. Lakini kumbuka kwamba mimi sijiongozi mwenyewe, ninaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu unapofika kwa ajili ya ujumbe maalum Mungu anaotaka kuweza kuwafikia watu, ndipo wakati ambapo mimi natii na kuweza kutoa kazi ambayo Mungu mwenyewe ameileta.
Unaweza ukatuambia mapokezi yako ya jinsi ulivyofika Canada, walikupokeaje? Na huku Tanzania ulishajitengenezea jina kubwa sana, na nchini Canada mapokezi yakoje kwa ujumla? Kuna ugumu gani ambao ulikutana nao?
Niseme ukweli tu kwamba nilipofika Canada mapokezi yalikuwa ni ya kukatisha tamaa kidogo kwa sababu ya culture shock. Kwa wale ambao wanaelewa ninamaanisha nini kusema culture shock, ni kwa Kiswahili sasa nitasema nini? Ni kwamba ile utamaduni, tofauti ya utamaduni, utamaduni wetu wa Tanzania au Afrika ni tofauti na wa wazungu. Kwa hiyo mapokezi kidogo yalikuwa kidogo ya kuona kwamba nilitarajia hiki lakini sikukipata, au kile ambacho sikukitarajia ndicho nilichokipata. Kwa hiyo lakini Mungu atukuzwe tu kwa sababu mpango wake ulitimia wa kuweza kunileta huku, na Mungu ameshughulika na maisha ya watu wengi sana kupitia huduma hii.
Mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuambia ni kwa nini hasa au ni kitu gani kilikupeleka nchini Canada?
Mimi na familia yangu, mimi na mume wangu na watoto tunaishi wote Canada. Kwa hiyo tulikuja kama familia na tunamtumikia Mungu huku kama familia kwa muda ambao Mungu atakuwa ameukubali na ameuruhusu.
Watarajie nini sasa mashabiki zako ambao wamekaa kwa muda mrefu? Kuna project gani mpya ambayo unawaletea na kitu gani ambacho unataka kuwaambia?
Nataka kabisa wasikilizaji, watazamaji wanaofuatilia huduma yangu hii ambayo Mungu amenitia watarajie Kitu kizuri sana, watarajie ujumbe mzuri uliobebwa na nyimbo mbili ambazo zitatoka hivi karibuni. Wimbo wa kwanza unasema ya kwamba calling me your own. Mungu amekuita wewe, wewe kama wewe binafsi, kwamba wewe ni wake, wewe ni mwanaye, wewe yani unapendwa. Yani ujumbe ulioko katika ule wimbo ni mkubwa sana, ni mkubwa. Wimbo huu ni mkubwa, naweza nikasema kwa maneno mafupi au maneno machache. Kwa hiyo jiandae, kaa mkao wa kupokea. Najua kabisa ya kwamba watu wengi watahudumiwa kupitia huu wimbo. Na wimbo mwingine uendelee kusikiliza na media za nyumbani Tanzania, iwe ni hapa mahali popote, fata social media zetu, nifuate kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye Instagram, utaweza kupata zaidi katika wimbo unaofuata. Okay? Kwa hiyo ninapenda kutuma salamu nyingi sana kutokea huku kwenye snow zetu hizi. Snow zetu, unaona hii? Hii ndo snow yenyewe hii. Tunaishi na hizi snow. Okay, lakini Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana.
Naam, umetoka kumtazama mtumishi wa Mungu Milca Kakeke ambaye moja kwa moja tumefanya naye mahojiano kutoka nchini Canada mpaka hapa studio za Mikono Salama Online TV nchini Tanzania. Na unaweza pia ukapata kazi zake mbalimbali kupitia YouTube channel yake ya Worship Empowerment Milca Kakete. Na pia ukipata nafasi unaweza kutembelea katika website yao ya Empowerment ili uangalie kazi ambazo anazifanya, ministry yake na mambo mbalimbali yanayomhusu. Naitwa Temperature Tatino. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV ili ujipatie vipindi pendwa vizuri hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV.